Habari za kutu watazamaji wetu popote pale mlipo ndani na nje ya nchi. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10. Mimi ni David Ramadhani ambaye nitakuwa nanyi kwa habari za kitaifa, Afrika Mashariki, na hapo baadaye nitakuwa naye Mesha Kinzoa kwenye dawati la michezo na burudani. Pendo Msuya naye atakuja kwenye habari za biashara na uchumi. Lakini kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete leo ameongoza mamia ya waombolezaji kuuaga mwili wa aliyekuwa katibu mkuu wa kwanza na mwenyekiti wa pili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, marehemu Bob Makani katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Faraja Kiongole inafafanua zaidi.
Akitoa salamu zake za pole, Rais Jakaya Kikwete amesema marehemu Bob Makani ametoa mchango mkubwa wa kiuchumi na kisiasa nchini, hivyo mchango wake ni wa kuuenzi.
Ndugu Bob Makani ametoa mchango muhimu na mkubwa kwa maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu, maendeleo ya kisiasa ya nchi yetu. Na kwa sababu hiyo daima atakumbukwa kwa mema mengi aliyoifanyia nchi yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Freeman Mbowe ametumia fursa ya kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki, kuiomba tume ya kurekebisha katiba kuangalia namna wanavyoweza kusaidia marekebisho ya sifa za mtu anayetakiwa kuingia kwenye vyombo vya kutunga sheria hasa bungeni, kwani kwa mfumo na utaratibu uliopo hivi sasa unawanyima wale wenye sifa na vigezo vya kuingia bungeni.
Lakini mifumo yetu ya sheria ikawanyima fursa ya kuingia ndani ya bunge.
Naye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Wilson Mukama amewahusia wanachama na wapenzi wa Chadema kutumia sifa zilizotajwa za marehemu Bob Makani na kuzitekeleza kwa vitendo.
Ameacha minara inayompambanua katika kundi la wanasiasa kwamba hatutahitaji kusoma historia yake kwa kwenda kutizama kazikwa wapi.
Katika uhai wake, marehemu Bob Makani ndiye aliyekuwa naibu gavana wa kwanza wa Benki Kuu nchini, naibu mwanasheria mkuu wa serikali, katibu mkuu wa kwanza wa Chadema na mwenyekiti wa pili wa chama hicho. Marehemu Bob Makani aliyezaliwa mwaka 1934 hadi umauti unamkuta siku ya Jumamosi usiku kutokana na maradhi ya kibofu cha mkojo na mapafu, ameacha wake wawili, watoto 7 na wajukuu 8, na anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano kijijini kwao Negesi, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Mungu ailaze roho ya marehemu Bob Makani mahali pema peponi. Amin.
Watanzania wameungana na wananchi wa Kenya katika kuomboleza kifo cha mwanasiasa mashuhuri wa nchi hiyo, waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti, ambaye yeye na naibu wake Orwa Ojode na watu wengine wanne wamefariki katika ajali ya helikopta iliyotokea jana katika msitu wa Ngong nje kidogo ya jiji la Nairobi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema Tanzania inaungana na wananchi wa Kenya katika kuomboleza msiba huo mzito ambao umekuja wakati Profesa Saitoti akiwa katika harakati za kuwania uongozi wa juu wa nchi hiyo.
Afrika Mashariki imepoteza mwanasiasa mashuhuri na tunawaomba Wakenya watulie katika msiba huu, na sisi tunawapa pole zetu na kwamba tuko pamoja na msiba mkubwa sana wa Profesa George Saitoti.
Wakati huo huo, balozi wa Kenya nchini Tanzania Bwana Musinda Mutiso amesema kuanzia kesho kutakuwa na kitabu cha maombolezo katika ofisi za ubalozi huo jijini Dar es Salaam, ambapo watu watapata nafasi ya kutoa salamu zao za rambirambi. Katika ofisi hizo za ubalozi zilizopo Oysterbay, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, Channel 10 ilikuta bendera ikiwa inapepea nusu mlingoti, huku taratibu za kuanza kwa maombolezo hapo kesho zikiandaliwa. Kenya imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia vifo hivyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Aziza Bakari wa Channel 10.
Uharibifu mkubwa wa mazingira unafanyika katika pori la hifadhi la Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani na maeneo mengine tengefu ya hifadhi ya mikoko iliyopo Nyamisati, ambapo uharibifu huo unaambatana na matumizi ya madawa ya sumu na kuharibu uoto wa asili.
Channel 10 iliongozana na maafisa wa hifadhi ya mapori na eneo tengefu la mikoko adimu imeshuhudia baadhi ya vijana wakiwa na magogo ambayo walikiri kuwa wameyakata katika msitu wa hifadhi wa Ikwiriri bila kuwa na kibali. Vijana hao wamedai kwamba wanafanya hivyo kwa sababu ya kukata tamaa ya maisha kutokana na kukosa ajira, ambapo wamedai wanashindwa kuomba vibali kwa hisia kuwa hawatakubaliwa vibali hivyo kwa sababu hawana fedha. Naye afisa wa hifadhi hiyo ya pori la Ikwiriri Arnold Malima amesema wanapata tabu ya kulinda miti hiyo ili isivunwe kiholela kutokana na kukosa vitendea kazi vya kufanya doria za mara kwa mara.
Eneo hili akipanda mpunga kwa miaka kama 4 au 5, baada ya hapa anahama aenda kufika tena sehemu nyingine, na kama unavyoona hapa pamejificha. Kwa hata mtu anayefanya doria anapita kwenye mikondo ya mito, eneo hili hawezi kuliona. Kwa hiyo anakuwa amejificha, wanafungua mashamba, shamba kama yako mengi.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuwepo kwa dosari kwenye zoezi la utoaji fomu kwa ajili ya viwanja 1800 vilivyopimwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke eneo la Gezaulole. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi hao waliojitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu za viwanja hivyo wamedai zoezi hilo limetawaliwa na upendeleo pamoja na mpangilio usiofaa. Wamedai kuwa kadi ambazo zilikuwa zikitolewa kwa ajili ya kulipia fomu hizo zimekuwa zikigawiwa bila kufuata utaratibu wa foleni na hivyo kusababisha usumbufu mkubwa kwa watu ambao wamefika makao makuu ya halmashauri ya manispaa hiyo kuanzia alfajiri ya leo na kupanga foleni.
Utaratibu sio mzuri, sio mzuri. Walitakiwa watu tuwe na mstari we nyingi, waweke makashiazi wengi, watu walipe pesa, wapewe fomu wa nani. Lakini hii maaskari wao wameshika vikadi mkononi, wanachagua watu, watu wanakanyagana, watu wazima, marafiki zao, hii haiendi.
Sasa zile fomu zimeenda, tumegawiwa mpaka 250, wakasema tukae, wanaanza sasa kuita moja moja kwa kufuatana na namba ili uchukue fomu. Toka tumefika asubuhi imeshafika namba ya 150. Sasa hizi ndio kumetokea vurugu ambazo kwamba wamechanganya tena kwa namba zingine tena.
Akizungumzia malalamiko ya wananchi hao, afisa uhusiano wa manispaa ya Temeke Joyce Msumba amesema wataendelea kurekebisha kasoro zilizojitokeza kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo la utoaji wa fomu za viwanja.
Na viwanja ambavyo vilikuwa tayari kuuzwa ni 1800. Lakini unapotoa tangazo kuwaeleza wananchi na wananchi wanahitaji viwanja, watakuja wengi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Semvua Msangi, Channel 10.
Na mwisho wa habari za kitaifa.